Tunaelekea hadi kaunti ya Kwale ambako kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi linaendelea katika kaunti hiyo kujadili tu changamoto zinazokumba sekta hiyo na vilevile kabisa ni mapendekezo ambayo yatakuwa yanawekwa ili kuweza kuendeleza swala zima la elimu na kutokana na pia vilevile kabisa malipo ya walimu na masuala kama hayo ambayo Nicky Gitonga yuko hapo na atakuwa anatueleza zaidi. Nicky Gitonga, kongamano limeanza.
Kongamano lishaanza Mugambi, ukiwa hapo studio, na ni walimu wakuu kutoka kaunti ya Kwale ambao tunafahamu kwamba katika kaunti ya Kwale kuna jumla ya shule za msingi zaidi ya 500, ambapo basi tukipiga tu hesabu haraka haraka ni zaidi ya walimu wakuu 500 ambao wanafaa kuwa wamekongamana hapa, lakini ni kama 300 hivi kwa sababu wengine kuna ile ada ya usajili ambao walikuwa wanafaa waweze kutoa kwa chama cha walimu wa shule za msingi ambao wale ni wakuu walikuwa wanafaa, lakini 300 wameweza kutoa ada hiyo, na basi wako hapa tangu jana, walikuwa wako hapa kujadili tu zile changamoto zinazokumba sekta ya elimu, tukifahamu kwamba pia kuna ule mpango mzima wa elimu bila malipo katika shule za msingi. Basi kuwepo kwa elimu hiyo bila malipo kumesababisha changamoto nyingi katika shule za msingi. Tufahamu kwamba shule zingine hazina miundo msingi inayofaa, walimu pia wachache, na ambapo changamoto hizo nyingi, lawama nyingi hujia walimu wakuu mara mara iwapo matokeo yanapokuwa duni, lakini wanazo sababu, watuambie kwa nini hilo basi wako hapa, na pengine ni mapendekezo gani watakayotoa kwa sekta ama kwa Wizara ya Elimu nchini ili kuona kwamba changamoto hizo basi zinaweza kuainishwa. Na kwa sasa najiunga na Andrew, utueleze leo, tangu jana na leo mpaka leo mumeafikia yapi haswa?
Hasa tumeafikia mambo kadha wa kadha sisi kama walimu wakuu, tukijua kwamba walimu wakuu ndio hasa washikadau wakuu ambao tunaongoza hizi shule zetu. Kwa hivyo tukaona ni muhimu sisi kama walimu wa kaunti hii ya Kwale tukaweze kukongamana pamoja na kuweza kuweka vichwa pamoja, tukaweze kujadiliana changamoto zinazotupata kama walimu wakuu, ili kwamba tuwe na suluhisho la kudumu, ili wale watoto wetu tunaohudumia katika shule za msingi wakaweze kupata elimu bora.
Pengine hizo changamoto gani ambazo mmezipata na suluhu ni ipi?
Changamoto ambazo tuko nazo katika kaunti yetu ya Kwale ni kwamba mwanzo, ukiangalia kwa upande wa majengo yetu yako katika hali duni sana, na idadi ya wanafunzi inazidi kuongezeka. Sasa tukaona heri tuje tukae hapa ili kwamba tujadiliane, tujue kwamba tutatatua changamoto hizi za miundo misingi yetu ya madarasa yetu yako chini. Hata pia ukiangalia katika hali ya idadi tunaopokea kila mwaka inazidi kuongezeka na miundo msingi bado iko chini. Kwa hivyo tuko hapa tuangalie hizo changamoto zote zinazotupata ili kwamba tukaweze kuboresha elimu yetu katika kaunti yetu ya Kwale.
Na walimu nao wapo wa kutosha ama walimu wengi?
Walimu tuko nao Kwale, lakini idadi ya walimu ambao tunapata kutoka kwa mwajiri wetu TSC ni kidogo sana. Kwa hivyo hizo sasa zinachangia zaidi zaidi katika hali ya matokeo katika mitihani yetu ya kitaifa.
Pengine kwa haraka haraka, pengine katika hizi shule za umma walimu unaweza labda kisia katika kila shule kwa mnahitaji pengine walimu wangapi, na shule nyingi sasa zina upungufu wa kiasi kipi pengine?
Siwezi kutoa idadi kamili kwamba tuko na upungufu gani, lakini tunaona kwamba karibu kila shule katika kaunti yetu ya Kwale kuna upungufu wa walimu, na hiyo ni changamoto sana, kwa sababu tunaona kuna hata mtaala upya huu ambapo katika hali ya kutekeleza ni lazima kuweko na walimu wa kutosha. Ndio sasa tunaona heri tuje hapa pamoja ili kwamba tuangalie ile mbinu tutakayofanya ili kwamba tuone tunapeleka vipi gurudumu hili la elimu.
Na elimu bila malipo imefaulu Kwale ama bado? Maana naona madarasa mengine yamejazana wanafunzi, darasa moja na karibu wanafunzi 98, ushindwa watu wanasoma vipi?
Elimu bila malipo Kwale, ama tuseme taifa lote la Kenya, twashukuru vile serikali imejitahidi, tunapata ufadhili kidogo kwa serikali, na hiyo ndio imesababisha mpaka madarasa yetu yamefurika walimu. Kwa hivyo twashukuru serikali inatupatia msaada, lakini bado changamoto ziko, maana kile tunachokipata kutoka kwa serikali ni kidogo, hatuwezi kufadhili mambo yote ambayo yanahitajika katika kuboresha elimu. Yeah.
Wacha nijiunge na katibu. Asante sana Andrew. Wacha nijiunge na ni mweka hazina, wewe si katibu, wewe ndio unaweka pesa. Njoo hapa mbele kidogo. Mwenzako amezungumzia hizo changamoto, pengine suluhu iko wapi na pengine unafikiria ni serikali ni lipi inafaa kufanya?
Serikali inahitaji Iongeze mgao ambao inatuletea ule wa FPE, hasa katika Kwale County. Mgao unaotolewa na serikali ni kidogo sana, kwa sababu unatolewa kwa idadi ya wanafunzi, na katika Kwale County shule zetu ni ndogo ndogo. Ukikompea na sehemu zile zingine ambazo zina wanafunzi wengi, wanapelekewa pesa za kutosha, na ndio sababu huku Kwale majengo yetu ni yale ya zamani. Vitu kama vitabu havinunuliwi vya kutosha katika mashule, na hiyo imeathiri sana elimu. Kuna changamoto zingine ndogo ndogo kama vile athari za madawa ya kulevya na umaskini na kutokujua umuhimu wa elimu kwa wazazi wetu. Kwa hivyo hizo zimepelekea kwamba matokeo ya Kwale County si mazuri, lakini katika kongamano hili tunapanga mikakati ili kupata njia za kutatua. Hapa tuna wawakilishi kutoka kwa Wizara ya Elimu, both TSC na Ministry, ambapo tunajaribu kupata suluhisho la vile tutakavyo improve performance katika kaunti yetu.
Pengine tumalize hizo pendekezo, ni mapendekezo ni yapi? Kwa kifupi, mawili ama moja tu.
Okay, pendekezo ni kutoa information to create awareness kwa wazazi ili wapate kuelewa ya kwamba elimu ni ya muhimu. Alafu jana tulikuwa na governor ambaye alituahidi ya kwamba atasupport majengo, kujenga majengo kama vile amefanya kwa nursery, akatuahidi ya kwamba atajenga majengo na pia akawa requested aongeze walimu, county isaidie kuajiri walimu wale tunawaita wa PTA. Kwa hivyo katika hali hiyo tunafikiria ama tunatazamia matokeo ya mwaka ujao yawe bora.
Sasa gavana alisema wao walimu wataanza kuajiriwa lini pengine?
Hakusema ya kwamba walimu wataajiriwa, lakini alisema ya kwamba ataketi na ofisi yake, ataona mahali atatusaidia.
Asante, asante, asanteni sana. Asante. Ushawasikia ni katibu na mweka hazina hao, basi wamesema kwamba changamoto zipo, lakini kama walimu wakuu wa shule za msingi wanakongamana hapa kutafuta tu zile changamoto ni zipi na pengine suluhisho zitakuwa ni zipi, ili kuona kwamba elimu katika kaunti ya Kwale basi inafika katika ngazi iliyo juu zaidi, ili Kwale isiwe tu na historia ya kuandikisha matokeo duni bora, bali mwaka ujao pengine kulingana nao iandikishe matokeo bora zaidi na asiwe tu matokeo bora tu.